Okay guys, mambo vipi? Naitwa Miti Simon. Tukiwa naye presenter Ramdee, akiwa presenter pale kwenye YouTube na presenter pia kwenye si presenter gani tena?
Kila mahali.
Kila mahali. Una present kila mahali.
Kwa redio, YouTube, FB, yeah, kila mahali.
Hey, kwa radio, kwa TV, yeah. Hata nyumbani unaona ni presenter, sio?
Yes, hata hapa.
Yeah. So of course tuko hapa kama presenters. So but tunataka kupiga content fulani kali sana pale ya I think kuna jamaa pale anaitwa nani, Tumbili.
Yes.
Unakumbuka kuna siku ulisema tukiwa na matumbili kama tatu ama
Nakumbuka.
tukiwa na tumbili kama tuseme kama 100, tumbili 100 pale kwenye online, I think tunaweza tingisha inaweza tingisha nini, mainstream media, yeah, sababu tumbili zimekuwa nyingi sana.
Aha, Mainstream media, nakumbuka. Naam. Kweli.
Lakini sasa tuko tu naye moja saizi, lakini I think inatesa sana. Ni kama inataka kuwa, sijui inataka kuwa kama manager, yeah, inataka kurule ni industry ya saizi, sababu imekuwa juzi pale akiita ni ilikuwa nini, ilikuwa press conference.
Inataka kurule msitu hivi. Yes, ilikuwa press conference akiongelelea hiyo show yake inakama.
Yeah.
Yes, na akaongelea vitu moba. Aliongelea kuhusu Talanta Hela, akaongea pia kuhusu history ya Kaveve Kazoze.
Yes. Kaveve Kazoze ching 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 hadi ifike kwa domo.
Na
Yeah, so hey, turudi pale kwa Tumbili. Sijui kama pia alikuwa amealikwa pale kwa hiyo Talanta Hela launch.
Talanta Hela alisema hakualikwa.
Yeah, hakualikwa. Yeah.
Alisema ilikuwa ni kitu open.
So na hizi kelele zote ni za nini basi?
Kelele anasema kwamba Talanta Hela haina mwelekeo.
Yeah.
Talanta Hela inalenga kufuja pesa za umma.
Za umma.
Hivyo ndivyo alisema, si maneno yangu, ni maneno yake mwenyewe Tumbili.
Yeah.
Ya, alisema hivyo. Kwa hivyo alisema haina mwelekeo.
So, hey, so kumaanisha haina mwelekeo na ni kuvunja pesa za umma, sio? So kumaanisha hata hii content, hii pesa inaenda kutaxiwa, hii 5% itaenda kusimamia Talanta Hela ama itaenda kufanya kazi kwa Talanta Hela.
Sasa unajua hapa kuna conflict kwa sababu kuna online media na kuna hiyo Talanta Hela. So unaweza imagine na huja sign na Talanta Hela, lakini we ni content creator pale YouTube ama platform nyingine yoyote.
Talanta Hela, yeah.
So unaweza imagine unalipa hela alafu zinaenda huko kwa Talanta Hela, labda kumanage nini na nini huko.
Talanta Hela. Okay, wanakata ushuru. Yeah.
Yeah.
Okay, so Tumbili ujue sasa saizi anataka kurun industry, umeona? Na ni kama anataka kuanza na Kaveve Kazoze. Anataka kuanza na yeye.
Usia.
So, basi hapo unajua Kaveve Kazoze.
Namfahamu vizuri.
Hiyo jina yake anaitwa nani?
Anaitwa Ngesh.
Ngesh.
Aha.
Ngesh wa nitoka wapi? Ngesh wa Vasha. Ngesh wa Vasha. Si ndio jina yake?
Naam.
Yeah, kama unamfahamu ni poa. I think sijui kwa maoni yako unasema aje, but kwangu mimi ni kama Tumbili anatafuta way ama njia tu apate mwanya kidogo, akuwe manager wa Kaveve Kazoze.
Oh, so hiyo siku alisema kwamba hawezi manage Ngesh, hatawahi manage, hajawahi manage.
Hajawahi manage.
Alitoka future, present, past.
Okay, so sababu
Na sababu alikuwa anasema Ngesh ni mtu haeleweki. Kwanza akasema hana simu. So akasema ni mtu hawezi kaa naye chini ukapiga naye deal. Kwa sababu alisema kwamba kuna deal fulani, kuna kitu alikuwa aende kusign na TV47, kuna contract alifaa kwenda kusign kule. Lakini kukafanyika vingine, jamaa Kazoze akampiga chenga.
Akampiga chenga sababu
Akapata tayari asha sign na ile contract kwa garage.
Yeah.
Naam.
Okay, so hawakuenda na Tumbili.
Hawakuenda na yeye.
Okay, na Akapita naye.
Jamaa wa TX alimuokota. Alipita naye.
Ikaenda hivyo. So sababu nasikia Tumbili alimtumia sijui ama alimpea cash kama 45,000.
Aha.
Yeah. 45,000 sijui zilikuwa za nini.
Unajua sasa kwenye hii industry, ukumbuke hapo awali nani alisema, Mulamwah alisema kwamba hizi pesa huwa mnaona tuna display hazikuangi pesa, hazikui pesa real. So content.
The fake money.
Wakati una watch kitu pale YouTube ama online, usiconcentrate sana uweke mawazo yako pale. Most of them ni for entertainment. Unaona, vingi ni kiki and that is what we need now.
For entertainment purposes, by the way.
Na hii ushuru nini na nini, tunataka kitu itatu entertain.
So we have to fake it.
Yes.
Si ndio?
Fake it until you make it.
You make it.
Yes.
So that's what is happening pale kwa online.
Yes, kwa sababu ni kusema tu anasema alimpatia.
Yeah. Okay.
Hatuna thibitisho alimpatia ama hakumpatia.
By the way, sababu haijathibitishwa kwamba alituma ama alimpea cash.
Yes.
Umeona?
Aha.
So but sasa kumaanisha hii story na management hakuna.
Story na management hakuna, kulingana na vile Tumbili alisema haipo.
Ndio. Hakuna. Yeah.
So tutaenda na maneno yake.
Haipo.
Kama ipo hatujui, lakini alisema haipo.
Ehe. Oh, okay, so kama haipo basi kuna kitu kingine inakuja.
Naam.
I think anataka kujaribu ku manage kifamilia ama kini, si moja story ingine. Yeah, kumanage sababu kama nimekataa kama kumanage kimuziki ama kiindustry ya haijaingiana, I think so anajaribu ku make way sababu alisema yeye ndiye alilipia Tumbili, ni alilipia Ngesh kufika wapi?
Imekataa.
Nairobi.
Nairobi, naam.
Umeona? Hakukua hiyo time ndio hata yeye ndiye alifanya kahit. Yeah.
Kwa hivyo tutatafuta the other side, eh?
Yeah.
Tusikize pia kutoka kwa Kaveve Kazoze mwenyewe atuambie hii story Tumbili alisema ni ya ukweli ama ni uongo.
Yeah. Ama ni ya uongo.
Kwa hivyo lazima tutafute reaction.
Yeah.
Hatuwezi fanya story ikiwa one sided.
Yeah.
Tuseme kwamba juu Tumbili alisema hivi iko hivi.
Yeah.
So inabidi sisi kama content creators tutatafuta Ngesh aweze kureact kwa ile press briefing yenye ilipeanwa na
Yeah. Hiyo ni Tumbili.
Tumbili. Naam.
Yeah, kumuhusu.
Atuambie kama ni ukweli ama ni uongo, kama alisign na contract kwa garage ama ni uongo.
Yeah. Ama ni uongo.
Naam.
Ama wanataka kujaribu kufix story ya relationship pale hivyo.
Naam.
But wewe kwa maoni yako, do you see that inaweza make?
Aha. Kivyangu unajua hii ni life.
Yeah.
Na kila mtu kuwa na taste yake.
Yeah.
Na kila mtu kuwa na life yake.
Yeah.
So mtu huwezi react kwa kitu ambacho si cha muhimu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kama kitu si cha muhimu huwezi shinda ukikiongelelea, utakitupa kule chini.
Yeah.
Lakini sasa hii reaction na venye Tumbili ameiongelelea, aliongelea ni kaa kuna kakitu ndani.
Utakitupa kila. Yeah.
So huenda walikosania deal ama huenda walikosania hiyo deal ingine.
Yeah. Yeah.
Naam.
Ama okay, tena umejua mwanzo umesema kwamba tusifuatilie sana story ya mtandao. Ama inaweza kuwa ni kiki.
Pia inawezekana.
Inaweza kuwa ni kiki au watu hawajaipatana.
Naam. Yes.
Ni ile tu ni kiki ya mtandao nini na nini.
Inaweza kuwa hivyo pia.
Yeah.
Ah.
Okay, so tutoke hiyo story kidogo. Anaitwa nani? Unaona anaitwa Vincent Mboya na Tumbili. Inasemekana kwamba ni brothers.
From another mother.
Same brothers, ni brothers yani from same father, same mother, umeona? Ni brothers yani. Yeah. Sijui kama umepatana na hiyo.
Unajua sasa, unajua ndio nilisema hapo awali.
Yeah.
Kuprove kwamba mtu ni ako related na mtu mwingine.